Wako. Usitazame huku na kule, tazama juu. Na dunia hii, fuata maagizo yake Bwana, pekue maandiko yake, tafute takatifu, utakuwa mfano bora, pia utabarikiwa naye Bwana. Ndipo atanyosha mapito, utapata kibali kwa Mungu, utakuwa mwenye hekima zenye hekima mbele za Mungu na wanadamu. Ndipo atanyosha mapito, utapata kibali kwa Mungu, utakuwa mwenye hekima zenye hekima mbele za Mungu na wanadamu.
Kazi ya Bwana na vipaji tunavyo ni neema tele tuliyopewa na Bwana. Tusivitumie vipaji tunavyo, ila tuvitumie ipasavyo, maana imeandikwa, usipotenda kazi ya Bwana aweza tumia mawe ikatende kazi kwa nafasi yako. Nduguwe, kazi ya Bwana na vipaji tunavyo, tuvitumie vizuri, isituletee viburi, maana tumepewa kwa bure. Tutende kazi ya Bwana bila manunguniko, maana tutalipwa naye Bwana. Tulete watu wote kwake waokolewe kupitia vipaji tunavyo. Oh, twaweza kutenda miujiza, twaweza kuleta watu kwa Bwana, twaweza kuokoa mioyo za watu zisipotee. Tutende kazi ya Bwana bila manunguniko, maana tutalipwa naye Bwana. Tulete watu wote kwake waokolewe kupitia vipaji tunavyo. Twaweza kutenda miujiza, twaweza kuleta watu kwa Bwana, twaweza kuokoa mioyo za watu zisipotee, twaweza kuokoa mioyo za watu zisipotee.
Upesi, kila jicho litamwona, na wale waliomchoma wataomboleza, walioshinda dhambi watakaa naye mbinguni wakiimba haleluya. Walioshinda dhambi watakaa naye mbinguni wakiimba haleluya. Watatembea kwa furaha wakiimba nyimbo za ushindi wakifurahia Mkombozi Yesu. Kawavika taji, watang'aa kama nyota, hakika wamekombolewa. Watatembea kwa furaha wakiimba nyimbo za ushindi wakifurahia Mkombozi Yesu. Kawavika taji, watang'aa kama nyota, hakika wamekombolewa. Mbinguni mji wa ajabu umeandaliwa kwao wavumiliao mateso na shida za dunia. Mji unaong'aa, umepambwa sana, tutaishi na Yesu kwa furaha. Mji unaong'aa, umepambwa sana, tutaishi na Yesu kwa furaha. Mbinguni mji wa ajabu umeandaliwa kwao wavumiliao mateso na shida za dunia. Mji unaong'aa, umepambwa sana, tutaishi na Yesu kwa furaha. Mji unaong'aa, umepambwa sana, tutaishi na Yesu kwa furaha. Watatembea kwa furaha wakiimba nyimbo za ushindi wakifurahia Mkombozi Yesu. Kawavika taji, watang'aa kama nyota, hakika wamekombolewa. Watatembea kwa furaha wakiimba nyimbo za ushindi wakifurahia Mkombozi Yesu. Kawavika taji, watang'aa kama nyota, hakika wamekombolewa. Wimbo ule wa msala wa Mwana-Kondoo, jitahidi mwenzangu ili uwepo. Wimbo ule wa msala wa Mwana-Kondoo, jitahidi mwenzangu ili uwepo.
Sala zako zote hakika zimesikika. Nisikilize kwa makini sasa, epuka mashaka. Nisikilize kwa makini sasa, uliyeomba ndiye muumbaji wako. Usitazame huko na kule, Hospitalini yuko nawe, katika giza nene, mwite atakuangazia. Maisha yako yote ameshayaandika mikononi mwake. Vipindi vyote unavyopitia, Kristo pekee ajua sababu. Maisha yako yote ameshayaandika mikononi mwake. Vipindi vyote unavyopitia, Kristo pekee ajua sababu. Usikate tamaa, kumbuka ahadi zake. Mkono wake si mfupi kamwe, na wala sikio lake si zito ili asikie. Subiri muda wake unaofaa. Usitazame huko na kule, tazama juu. Ukiwa porini, Yesu yupo. Ukiwa nyumbani kwako, pia yupo. Hospitalini, yuko nawe. Katika giza nene, mwite atakuangazia. Maisha yako yote ameshayaandika mikononi mwake. Vipindi vyote unavyopitia, Kristo pekee ajua sababu. Maisha yako yote ameshayaandika mikononi mwake. Vipindi vyote unavyopitia, Kristo pekee ajua sababu.
Haleluya! Wangapi wana furaha? Tupepee mikono juu. Oh, mubarikiwe sana. Na hii ni muda ambao tunapatia pasta neno kwa kufungua rasmi ibada hizi za lancement. Pasta, karibuni, neno ni kwako na kukata riba kwa ajili ya sherehe ya leo. Karibuni pasta.
Asante sana. Tunawakaribisha ninyi nyote katika mkutano huo ambao ni mkutano mkubwa wa uzinduzi wa kanda ya kwaya ya Tumaini Kuu hapo Malepe. Na kwa hivi kwa uongozi tunakubalia na kuruhusu sisi kama viongozi wa kanisa, mimi kama Pastor Nzenze Lukemba, kiongozi wa district huu, tunaruhusu na kusema ya kwamba hii kwaya izindue hii kanda ambayo inayosema "Sala zako zimesikika" kwa siku ya leo, na tunasema wabarikiwe na Bwana.
Semeni amina.
Kiongozi,
Asante sana. Sasa muingize.
Ndio.
Pasta, ubarikiwe sana.
Usikate tamaa, kumbuka ahadi zake. Mkono wake si mfupi kamwe, na wala sikio Muda wake unaofaa, usitazame huku na kule, tazama juu. Ukiwa porini, Yesu yupo. Ukiwa nyumbani kwako, pia yupo. Hospitalini, yuko nawe. Katika giza nene, mwite, atakuangazia. Maisha yako yote ameshayaandika mikononi mwake. Vipindi vyote unavyopitia, Kristo pekee ajua sababu. Maisha yako yote ameshayaandika mikononi mwake. Vipindi vyote unavyopitia, Kristo pekee ajua sababu. Ahadi zake, mkono wake si mfupi kamwe, na wala sikio lake si zito ili asikie. Subiri muda wake unaofaa, usitazame huku na kule, tazama juu. Ukiwa porini, Yesu yupo. Ukiwa nyumbani kwako, pia yupo. Hospitalini, yuko nawe. Katika giza nene, mwite, atakuangazia. Maisha yako yote ameshayaandika mikononi mwake. Vipindi vyote unavyopitia, Kristo pekee ajua sababu. Maisha yako yote ameshayaandika mikononi mwake. Vipindi vyote unavyopitia.
Asante. Hizi ni kanda ambazo zinazinduliwa kwa siku ya leo, na sisi sote tutawasihi tuweze kuchapa makofi na kusema kabisa asante, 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 asante. Asante, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Asante.
Haya, hivi tunamkaribisha kiongozi askofu wa kanisa la hapa. Tunamuita kwa lugha nyingine mzee wa kanisa. Kama kuna kwa mzee wa kanisa wa hapa, njoo hapa. Mzee wa kanisa wa hapa karibu. Yuko? Haya, karibu sana. Anakuwa hapa karibu.
Ndiyo.
Hivi kuna kwa kiongozi director wa music hapa. Director wa music yuko hapa. Kwenye kanisa la pahali hapa. Yuko wapi? Yeye hakufika.
Ndiyo.
Haya.
Basi tunaomba. Baba wetu Mungu mtakatifu uliye juu mbinguni, muda huu tena tunataja jina lako kwa saa hizi za mchana, tunaposhukuru kwa ulinzi ambao umetutolea. Wageni wamewasili katika shamra shamra hii ya uzinduzi wa kanda hii. Kwa hivyo Mungu tunakuomba kanda hii kama mafundisho makubwa, onyo kubwa, shauri kubwa kwa taifa lako katika ulimwengu mzima. Injili hii inapotolewa mahali pote kupitia kanda hii, tunaomba kila mtu yeyote ambaye ataweza shika kanda hili aweze kubarikiwa nawe, na yeyote ambaye ataweza kupata nyimbo kutokea kanda hii aweze kubarikiwa nawe, iweze kumjenga, iweze kumsogesha karibu nawe, Mafundisho haya yaweze kuacha, aweze kujua ya kwamba ni kwako ndiko kunakuwa tumaini lote. Kila mtu aweze kujua ya kwamba anapoomba ya kwamba wewe Mungu, wewe huko kiziwi kwa kutokusikia, unasikia sala zetu zote, na kwamba tuna uhakika ya kwamba sala zetu zimesikika. Na namna zimesikika, Bwana ubariki wana wako ambao waliweza kuwa katika utunzi wa nyimbo hizi, wanapozijifunza hizo nyimbo, na leo hii wanapozikamilisha, wanapozizindua, na wengine wageni wote ambao wamewasili hapa, kila mtu abarikiwe nawe Mungu. Utakuwa pamoja nasi kipindi ambacho tunaingilia cha shamra shamra. Tunajua kwamba wakati tukifikisha ukomo na wengine wataweza kuondoka hapa, mibaraka iwe tele kwa kila mtu.
Amen.
Tunaomba ni kupitia jina lisiloshindwa la mkombozi wetu neni Yesu Kristo. Amen.
Amen. Kinasema nini? Basi mchungaji, ubarikiwe sana.
Sala zako zimesikika.
Sala zako zimesikika. Studio ya audio nani?
Dan Studio, Jeremiah Mulosi.
Yuko wapi? Kama yuko njoo. Haya, tayari, simama pale. Haya, studio video.
Dan Studio.
Yeye tu eh?
Ndiyo.
Haya, utahusika na mambo mawili yote haya. Basi mpeeni kipaza sauti. Ni mswali hapa. Anasema kichwa cha kanda ni nini?
Sala zako zote zimesikika.
Kama sala zako zote zimesikika, wewe ulifanya audio na video.
Ndio, ndio, ni wao kabisa.
Ni wale wale walikuwa wanavaa hivyo ama leo ndio wanavaa hivyo?
Sasa studio sijui kuna sera zinavaliwa, lakini sauti ni zile zile na watu ni wale wale.
Watu ni wale wale, alafu sali ndizo mbalimbali.
Yeah.
Haya, swali la mwisho. Unafikiri nini kwa sababu hili sio kanda lao la mwisho? Unafikiri nini kwa kanda lao lingine?
Nawakaribisha studio tena mara nyingine, na kwa hiyo itabidi wafike pale ofisini, wachukue, sio waje waimbe bure, waje wachukue pesa hela, ndio waje wachukue $50.
Na wakaribishaje? Tena? Pale pale ni pale. Haya. Ndani studio. Basi ngoja nikuswali basi upumzike tu pale. Ngoja sasa watuonyeshe mfano wa kanda lenyewe hapa. Ndiyo? Haya, kwaya Tumaini Kuu. Tupangeni.
Sala zako zote hakika zimesikika. Nisikilize kwa makini sasa, epuka mashaka. Nisikilize kwa makini sasa, uliyeomba ndiye muumbaji wako. Usitazame huko na kule, tazama juu. Ukiwa porini, Yesu yupo. Ukiwa nyumbani kwako, pia yupo. Hospitalini, yuko nawe. Katika giza nene, mwite, atakuangazia. Maisha yako yote ameshayaandika mikononi mwake. Vipindi vyote unavyopitia, Kristo pekee ajua sababu. Maisha yako yote ameshayaandika mikononi mwake. Vipindi vyote unavyopitia, Kristo pekee ajua sababu. Usikate tamaa, Muda wake unaofaa. Usitazame huko na kule, tazama juu. Ukiwa porini, Yesu yupo. Ukiwa nyumbani kwako, pia yupo. Hospitalini, yuko nawe. Katika giza nene, mwite, atakuangazia. Maisha yako yote ameshayaandika mikononi mwake. Vipindi vyote unavyopitia, Kristo pekee ajua sababu. Maisha yako yote ameshayaandika mikononi mwake. Vipindi vyote unavyopitia, Kristo pekee ajua sababu.
Lancement. Asante sana. Asante sana. Sasa karibuni wale ambao walikuwa kwenye liste langu, hawaimbaji wetu kutoka Bethel, interpretation itakuwa nyuma. Mkuimba wimbo wenu, mtakapomaliza ile wimbo wa kwaya, mnakuimba wimbo wenu namba 10 na ngapi? 15. 18, 18. Hii ni 17, 18 na 19.
Ninawatabiria kwa uwezo wa Roho.
Utaishi, utapata uhai.
Na nitaweka mishipa, nyama, ngozi juu yenu. Na nitaweka mishipa, nyama, ngozi juu yenu. Mtaishi na mtajua ya kwamba mimi ni Bwana.
Ndiye muumbaji wako.
Usitazame huko
kule, tazama juu.
Yesu yuko
nyumbani mwako,
pia yuko
hospitalini, yuko nawe katika giza
mwite, atakuangazia.
Maisha yako yote ameshaandika mikononi mwake.
Vipindi vyote unavyopitia, Kristo pekee ajua sababu.
Maisha yako yote ameshaandika mikononi mwake.
Vipindi vyote unavyopitia, Kristo pekee ajua sababu.
Usikate tamaa maishani mwako. Kumbuka muda wa Bwana hujatimia. Usione roho ya pupa maishani mwako. Subiri muda wa Bwana utimie. Usiwe na pupa. Subiri muda wa Bwana, usikate tamaa. Muda wa Bwana utakapotimia, zitatimia. Muda wa Bwana utakapotimia, ahadi zake kwako zitatimilika. Subiri muda wa Bwana, usikate tamaa.
Usikate tamaa, kumbuka ahadi zake. Mkono wake si mfupi sana,
na wala
sikio lake si zito ili asikie. Subiri muda wake unaofaa. Usitazame huko na kule, tazama juu. Yesu yupo. Ukiwa nyumbani mwako, pia yupo hospitalini, nawe katika giza nene. Maisha yako yote ameshayaandika mikononi mwake.
Vipindi vyote unavyopitia, Kristo
pekee ajua sababu. Maisha yako yote ameshayaandika mikononi mwake. Vipindi vyote unavyopitia, Kristo pekee ajua sababu. Maisha yako yote ameshayaandika mikononi mwake. Vipindi vyote unavyopitia, Kristo pekee ajua sababu.
Semeni tena amina.
Tusijifiche kama wazazi wetu walipogundua wako uchi, dhambi inatutenganisha na Muumbaji wetu mpendwa. Ukikosea unyenyekee chini ya msalaba wa Kristo, kwa kifo chake tumehesabiwa haki kwa neema, hana tusijifiche kama wazazi wetu walipogundua wako uchi, msalaba wake watupatanisha tena. Mzigo mzito wangu amechukua, na sasa niko huru. Msalaba wake watupatanisha tena. Mzigo mzito wangu amechukua, na sasa niko huru. Twaweza yote kwa atutiaye nguvu, kwa kusoma maandiko matakatifu twapata nguvu mpya. Twaweza yote kwa atutiaye nguvu, kwa kusoma maandiko matakatifu twapata nguvu mpya.
Amina, amina. Asante, mlifikiri nini kwa ajili ya kwaya hili hapa kutoka Eringeti?
Ndio, sisi kama kwaya Lumière tunashukuru kwanza
Espoir du Salut kutoka Espoir du Salut, mjiandae mje hapa.
tunashukuru kwanza kutuinvite katika hii mkutano mkubwa, na sisi kama kwaya Lumière tunashukuru kwanza kwaya hili ambao limetutumia invitation kutoka Eringeti, na kama invitation ilifika, lakini kwetu sisi ilifika kwa kuchelewa kidogo.
Ndio. Ndio. Kwaya Espoir du Salut kutoka Nobili na wako nashuka hapa.
Nasi kama kwaya Lumière, kwa mchango wetu mdogo ambao tuliandaa, tumeamua kusapoti kwaya letu hili na $50.
Ndio. Aha. Eh. Haya, asante sana.
Hiyo mchango ambao tuko nao.
Tunashukuru sana. Lumiere toka Eringeti.
Ndio. Pia
Kuna wale ambao wanaweza wakanunua kanda sasa kwa ajili ya kwenye kwaya lenyewe.
kulikuwa watu wengine, watu fulani fulani hapa.
Wale sasa.
Naona hapa waimbaji wangu, kuna kwa Rebeka Mkulima anaweza kupita hapa mbele, na huyu hapa ambaye anakuwa pembeni yangu kunakuwa Profesa Kanjuri anaweza kupita huku.
Aha. Rebeka njoo. Rebeka njoo, pita mahali pale. Eh, anakuwa pale tayari. Profesa njoo hapa, karibu sana.
Ndio. Kunakuwa mwingine anakuwa Meshaki Mkulima.
Kuna
Msamaha ni jambo la maana maishani mwa wanadamu. Msamaha warejesha uhusiano bora. Hebu jameni tusameheaneni. Msamaha warejesha uhusiano bora. Hebu jameni tusameheaneni. Msamaha ni jambo la maana maishani mwa wanadamu. Msamaha warejesha uhusiano bora. Hebu jameni tusameheaneni. Msamaha warejesha uhusiano bora. Hebu jameni tusameheaneni. Uliza Yesu, mara ngapi nitasamehe ndugu yangu akinikosea? Sio mara saba, lakini saba mara 70, saba mara 70 usamehe
Ndugu yako. Jiulize mara ngapi pia Mungu amekusamehe. 7 mara 70 usamehe ndugu yako. Jiulize mara ngapi pia Mungu amekusamehe. Iwe kwa kiasi gani wewe samehe bila kuchoka. 7 mara 70 usamehe ndugu yako. Jiulize mara ngapi pia Mungu amekusamehe. 7 mara 70 usamehe ndugu yako. Jiulize mara ngapi pia Mungu amekusamehe. Msamaha ni alama ya upendo, unathibitisha imani yetu. Unaposamehe ndugu yako unamutuliza, kadiri hivyo nawe utasamehewa. Unaposamehe ndugu yako unamutuliza, kadiri hivyo nawe utasamehewa. Msamaha ni alama ya upendo, unathibitisha imani yetu. Unaposamehe ndugu yako unamutuliza, kadiri hivyo nawe utasamehewa. Unaposamehe ndugu yako unamutuliza, kadiri hivyo nawe utasamehewa. Sio mara saba, lakini 7 mara 70. 7 mara 70 usamehe ndugu yako. Jiulize mara ngapi pia Mungu amekusamehe. 7 mara 70 usamehe ndugu yako. Jiulize mara ngapi pia Mungu amekusamehe. Sio mara saba, lakini 7 mara 70. 7 mara 70 usamehe ndugu yako. Jiulize mara ngapi pia Mungu amekusamehe. 7 mara 70 usamehe ndugu yako. Jiulize mara ngapi pia Mungu amekusamehe. Iwe kwa kiasi gani wewe samehe bila kuchoka. 7 mara 70 usamehe ndugu yako. Jiulize mara ngapi pia Mungu amekusamehe. 7 mara 70 usamehe ndugu yako. Jiulize mara ngapi pia Mungu amekusamehe.
Semeni tena amina. Anapanda kwa neno ingaa ulikuja namna gani? Hao waimbaji wa La Lumiere niliwaambia waje zamani.
Asikiaye, heri kwa yule ashikaye neno lililovuviwa na Roho wa Mungu, na hata akipata jaribu, mara moja apata suluhisho. Katika nyakati za dhiki, yeye hatatikiswa na lolote. Katika safari ya mbinguni, yeye atafika salama.
Njia yangu, neno lako ni taa ya miguu yangu, tena neno ni mwanga wa njia yangu, lanifundisha, laniongoza, lanikosoa, lanifariji nisumbukapo, lanipa nguvu, lanifundisha, laniongoza, lanikosoa, lanifariji nisumbukapo, lanipa nguvu.
Yes. Grand Espoir Eringeti. Unapita tu mahali hapa kuja ongea nao, maongezi yanakwisha pamoja na kwaya lenyewe.
Tutaimba wimbo wa ushindi, tutavikwa vazi mpya. Wamalaika watauliza Yesu, watu hawa watoka wapi? Yesu atawajibu, watu hawa watoka kwenye mateso. Tutakaribishwa naye mbinguni tukiwa na furaha. Walioshinda watamwona Bwana. Walioshinda ndio watafika huko mbinguni. Walioshinda ndio watafika huko mbinguni. Barabara ya Bwana itakapolia, walio hai watamwona akishuka. Wafu waliofariki katika Bwana watafufuka, watamwona akishuka. Barabara ya Bwana itakapolia, walio hai watamwona akishuka. Wafu waliofariki katika Bwana watafufuka, watamwona akishuka.
Wewe wapi? Uko na mimi. Kama zamani.
Kwenye dhambi watafufuliwa ufufuo wa pili, hukumu yao ni kifo, watalia na kusaga meno, wala hatawasamehe kweli. Pia kitabu cha rehema kitafungwa, kitafungwa, kitafungwa. Mwema azidi kuwa mwema, mwovu azidi kuwa mwovu. Hivyo ndivyo neno la Bwana limeandikwa. Parapanda ya Bwana itakapolia, walio hai watamwona akishuka. Wafu waliofariki katika Bwana watafufuka, watamwona akishuka.
Mamlaka ya kutawala ya duniani, atupa uhai na vyote tutimizia vyoni vyake.
Acha, acha, acha.
Mungu ametupa mamlaka ya kutawala ya duniani, atupa uhai na vyote tutimizia vyoni vyake. Tuwe na imani, tusibabaike kwenda mbali naye, atuahidi ya tukimuomba hujibu kwa upesi. Mungu ametupa mamlaka ya kutawala ya duniani, atupa uhai na vyote tutimizia vyoni vyake. Tuwe na imani, tusibabaike kwenda mbali naye, atuahidi ya tukimuomba hujibu kwa upesi. Nimekuja kwake Bwana, najiacha wakfu atende kwangu, kubeba mizigo yangu katika Yesu mimi nipo huru. Fungua moyo wako Bwana aingie ili uwe safi. Nimekuja kwake Bwana, najiacha wakfu atende kwangu, kubeba mizigo yangu katika Yesu mimi nipo huru. Fungua moyo wako Bwana aingie ili uwe safi. Mali unayo isikutenge naye Muumba wako, kwani hivi vyote na wewe hapo u mali yake Bwana. Tusibabaike, sote tunaye Baba ambaye ni mmoja. Ondoshe chuki, fitina, tuungane sote kwa umoja. Mali unayo isikutenge naye Muumba wako, kwani hivi vyote na wewe hapo u mali yake Bwana. Tusibabaike, sote tunaye Baba ambaye ni mmoja. Ondoshe chuki, fitina, tuungane sote kwa umoja. Nimekuja kwake Bwana, najiacha wakfu atende kwangu, kubeba mizigo yangu katika Yesu mimi nipo huru. Fungua moyo wako Bwana aingie ili uwe safi. Nimekuja kwake Bwana, najiacha wakfu atende kwangu, kubeba mizigo yangu katika Yesu mimi nipo huru. Fungua moyo wako Bwana aingie ili uwe safi. Nimekuja kwake Bwana, najiacha wakfu atende kwangu, kubeba mizigo yangu katika Yesu mimi nipo huru. Fungua moyo wako Bwana aingie ili uwe safi. Fungua moyo wako Bwana aingie ili uwe safi. Fungua moyo wako Bwana aingie ili uwe safi.
Baba yangu kuna makao mengi sana, nami nilikuwa na nafasi humo, je, nawe una nafasi humo? Makao yale ni ya watakaoshinda, shinda. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi sana, nami nilikuwa na nafasi humo, je, nawe una nafasi humo? Makao yale ni ya watakaoshinda, shinda.
Kwa nyumba hiyo iliyojengwa na Yesu mwenyewe.
Ninaingoja, ninaisubiri kwa hamu iliyo kubwa sana. Ninaingoja, ninaisubiri kwa hamu iliyo kubwa sana.
Yesu mwenyewe akiwa fundi, nafikiria uzuri wa nyumba.
Ninaingoja, ninaisubiri kwa hamu iliyo kubwa sana. Ninaingoja, ninaisubiri kwa hamu iliyo kubwa sana.
Nyumba hiyo iliyopambwa sana, ninaisubiri kwa hamu.
Ninaingoja, ninaisubiri kwa hamu iliyo kubwa sana. Ninaingoja, ninaisubiri kwa hamu iliyo kubwa sana.
Hakuna kuzeeka, ninatamani nifike mbinguni.
Ninaingoja, ninaisubiri kwa hamu iliyo kubwa sana. Ninaingoja, ninaisubiri kwa hamu iliyo kubwa sana.
Uzuri gani wa nyumba hiyo iliyojengwa na Yesu mwenyewe.
Ninaingoja, ninaisubiri kwa hamu iliyo kubwa sana. Ninaingoja, ninaisubiri kwa hamu iliyo kubwa sana.
Yesu mwenyewe akiwa fundi, nafikiria uzuri wa nyumba.
Ninaingoja, ninaisubiri kwa hamu iliyo kubwa sana. Ninaingoja, ninaisubiri kwa hamu iliyo kubwa sana.
Iliyopambwa sana,
Ninaingoja, ninaisubiri kwa hamu iliyo kubwa sana. Ninaingoja, ninaisubiri kwa hamu iliyo kubwa sana.
Hakuna kuzeeka.
Sasa anatenda hata milele milele milele. Elohim atatenda. Yesu ni yeye pekee anayekujali kupitiapo majaribu, kwani wale watu kutegemea watakusaliti. Yesu ni yeye pekee anayekujali kupitiapo majaribu, kwani wale watu kutegemea watakusaliti. Wanamuita Elohim, maana Mungu mwenye nguvu, anaye uwezo ya kuyavuta mitego ya shetani ili uwe huru. Wanamuita Jehova Rafa, maana Mungu mponyaji, anaye uwezo ya kuyaponya magonjwa yaliyoshindikana. Usitegemee mwanadamu yeyote, tegemea Muumba wako. Oh, Mungu mfalme, jibu la karibu. Mungu mfalme, jibu la karibu. Usitegemee mwanadamu yeyote, tegemea Muumba wako. Oh, Mungu mfalme, jibu la karibu. Mungu mfalme, jibu la karibu. Tangu zamani Bwana anatenda, hadi sasa anatenda, hata milele milele milele. Elohim atatenda. Zamani Bwana anatenda, hadi sasa anatenda, hata milele milele milele. Elohim atatenda. Zamani Bwana anatenda, hadi sasa anatenda, hata milele milele milele. Elohim atatenda. Zamani Bwana anatenda,